Ninakushukuru tena mpendwa ambaye unaendelea kufuatilia vipindi vyetu kwenye chaneli yetu ya Healing Clinic. Kuna siri natamani nikuibie wakati huu ambayo itakusaidia. Kuna mambo yanaendelea kwenye ulimwengu huu na mataifa mbalimbali duniani. Watu wengi wanafikiri pengine kuna sababu hivi za kisiasa, za kisui nini na nini, lakini nataka nikwambie kuna vitu vinaendelea kwa sababu kwenye ulimwengu wa roho vimeshakuwa set up. Sasa sikia nikwambie, nataka nikufundishe kitu kinaitwa itambue roho ya Yezebeli na utendaji kazi wake. Roho ya Yezebeli, hili ni pepo ambalo linafanya kazi kwa kutegemea nani amelisababishia lifanye kazi. Oh, kuna mtu hajanielewa? Hebu mueleweshe. Nasema hivi, roho ya Yezebeli ni roho inayofanya kazi kwa mwaliko. Unaielewa roho ya Yezebeli? Yezebeli au neno Yezebeli limeonekana kwenye Agano la Kale kwenye kitabu cha Wafalme peke yake sura ya 21 na 18, Wafalme wa kwanza. Utakuja kulipata neno Yezebeli kwenye Agano Jipya kwenye kitabu cha mwisho cha Ufunuo ile sura ya 2 mstari wa 20. Sasa structure ya Yezebeli, kabla hujaona kazi yake, structure ya Yezebeli ni ili pepo au roho ina sura ya kike na mwili wa kike na ziwa moja kubwa katikati. Ukikutana na Yezebeli kwenye ulimwengu wa roho utamtambua kwa sababu ana sura ya kike na mwili wa kike na ziwa moja katikati. Roho ya Yezebeli iliingia kwenye nchi ya Israel wakati wa Ahabu. Nisikilize. Roho ya Yezebeli iliingia kwa watoto wa Adam, wale Kaini na Abel. Kuna mmoja alipoingiliwa na roho ya Yezebeli, kuna mambo alifanya. Elewa sasa. Kwa kumbe roho ya Yezebeli haimuathiri mtu mmoja peke yake, haidhuru mtu mmoja, ila inaweza kumtumia mtu mmoja kuwa rango la kuingia ili kwenda kudhuru taifa au kudhuru eneo kubwa. Kimsingi roho ya Yezebeli inatoka kwenye utaifa, kimataifa na kiulimwengu. Ndivyo inavyotenda kazi. Sasa inaingiaje? Roho ya Yezebeli inaingia kwa njia hii: inamtafuta mtu mmoja mwenye mamlaka ya juu, alafu ikishampata inamsababisha azini. Oh, unielewi kuzini. Kuna uzinzi wa aina mbili. Kuna spiritual sexual immorality na physical immorality. Kuna uzinzi wa kimaumbile na uzinzi wa kiroho. Sasa huyu kiongozi mmoja mwenye mamlaka ya juu anaweza akapewa maagano na hao jamaa wanaosimamia hii operation. Mimi sijui wanajua we wao. Anapewa masharti ya kufanya uzinzi. Anaweza akawa ni rais, anaweza akawa ni mfalme, anaweza akawa ni waziri mkuu, anaweza akawa ni askofu. Ye, wherever. Anapozini ile roho inaingia kwenye hilo taifa. Huo ni uzinzi wa kimwili. Uzinzi wa pili wa kiroho ni huu kwamba hii roho inaingia kwa namna gani kwenye taifa? Inaingia kwenye taifa kupitia kiongozi mwenye mamlaka ya juu, pale ambapo anapokwenda anapoabudu miungu mingine, yaani anamwacha Mungu wa kweli anayetegemewa kwenye hilo taifa, anakwenda kutegemea miungu, vibuyu, matunguli, waganga, mamizimu na majipu. Yes, enderebo shahanta haba. Inakaa hivyo. Kwa akisha zini, maana yake anapohalalisha madhabahu ya kipepo na kishetani kwenye taifa ambalo amepewa pengine mamlaka fulani ya kiuongozi, anasababisha ile roho ya Yezebeli inaingia. Oh, akiwa ni askofu hivyo hivyo, anapomwacha Mungu wa kweli anaingia kwenye kutegemea miungu mingine, ile roho ya Yezebeli inaingia kwenye kanisa, inaingia kwenye taifa.
Roho ya Yezebeli inapoingia kwenye taifa, kuna dalili zinazothibitisha kwamba kwenye taifa hili inakaa roho ya Yezebeli. Roho ya Yezebeli ilipoingia kwa Kaini, ilimfanya Kaini amuue Abel. Kumbe spirit ya Yezebeli inapoingia ndani ya mtu inamfanya amkatae Mungu wa kweli na kazi zake na haki yake, alafu anafanya dhuluma. Kaini alifanya dhuluma ya uhai kwa ndugu yake. Kilichomfanya afanye hivyo ni roho ya Yezebeli. Na ndio maana unaona baada ya Abel kufa, matatizo mengi kwenye nchi na eneo alilokaa Adam yalifufuka au yalifumuka. Oho, kumbe roho ya Yezebeli inapotenda kazi, haya yanafanyika. Kumbuka, inaingia kupitia kiongozi. Ikiingia roho ya Yezebeli kwenye kanisa, ikiingia roho ya Yezebeli ndani ya taifa, inawafanya watu walioko kwenye hilo taifa wakwende kuiandamia miungu ya kigeni. Ukiona taifa linamwacha Mungu, linaanza kuamini mizimu, linaamini waganga, linaamini na waaguzi na wengine wote wasiokaa katika Mungu huyu tunayemwabudu, ujue taifa hilo tayari Yezebeli ndiye mmiliki wa hilo taifa. Kwa hiyo utaona uzinzi wa kimwili usio wa kawaida, na utaona uzinzi wa kiroho ambao ni kuabudu sanamu, miungu, waganga, machifu na wote, usio wa kawaida. Unaona hiyo? Sasa roho ya Yezebeli inapoingia kwenye taifa inakwenda kuharibu huduma ya kinabii, prophetic ministry. Prophetic ministry kwa namna gani? Kiroho nabii ni tai, na Mungu amejifananisha na tai. Nabii ndio jicho la Mungu anayeweza kuona yajayo, yaliyopo na yaliyopita kwa faida ya kule wanakokwenda au ambako watu wanakwenda, taifa linakwenda. Na ndio maana Mungu aliongoza taifa la Israeli kwa njia ya manabii kupitia Agano la Kale. Kwa sababu Agano la Kale, kwa sababu manabii ni jicho la Mungu. Unielewe vizuri. Kwa hiyo sasa ukiona maaskofu wanadhulumu, ukiona wachungaji wanadhulumiana vyeo, wengine wanakwenda kwa waganga kurogana wamuue mwenzake. Yaani askofu anakwenda kumuua mwenzake kwa mganga au anakwenda kumroga. Ehe, ujue hiyo ni Yezebeli. Yaani roho ya Yezebeli ndio inafanya mtu auwe. Kwa sababu gani anaua? Anaua haki ya mtu, ile haki, dhuluma ya uhai. Ukiona taifa ambalo kuna dhuluma ya uhai, yani mtu anauliwa kabla ya wakati, analazimishwa kufa, ananyang'anywa kile alichonacho, na akiongea anauliwa, anadhulumiwa kile anachostahili, yani haki ya haki yake. Ujue ni Yezebeli anafanya kazi. Na ndio maana leo kumekuwa na dhuluma. Wewe unapata shida nini kuona manabii wanakuwa wezi na wadhulumaji? Sikia nikwambie, roho ya Yezebeli ikiingia kwa watumishi wa Mungu inawafanya wawe wazinzi moja, au manabii wawe wazinzi, lakini kitu kingine wanakuwa watu wa dhuluma. Na ndio maana watu wanadhulumiwa, wanafanyiwa kiini macho cha miujiza ambayo sio ya kweli na yenye kudumu kwa muda, lakini wameshadhulumiwa na kuibiwa. Roho ya Yezebeli ilipoingia kupitia mfalme Ahabu, manabii na watumishi wa Mungu wa kweli waliteseka. Kwa hiyo ukiona nchi yoyote, ukiona taifa lolote, ukiona taasisi yoyote ya kimungu inawakataa wasema kweli, au taasisi yoyote ya kiutawala na kisiasa inakataa wasema kweli, maana yake kuna roho ya Yezebeli nyuma yao ambayo inasababisha, inawaenforce wafanye hayo. Kwa sababu Yezebeli anapokuwa mahali kokote, mwenye haki hana haki, iwe ni uhai, Iwe ni mali, iwe ni matarajio. Hivi unanipata hapo? Aha. Ukimuona mtumishi wa Mungu ni mzinzi, ujue Yezebeli, kwa sababu Yezebeli inapoingia inawafanya watu wazini na inaharibu huduma ya kweli. Hivi unanielewa? Yaani mtumishi wa Mungu anakuwa mzinzi, akizini anaua ile huduma ya kweli. Na ndio maana manabii wengi wa uongo ni wazinzi. Mtumishi wa Mungu wa kweli hawezi kufanya ngono na akaendelea kusimama na kumhubiri huyu Mungu aliyekaa katika mbingu takatifu. Hayupo. Hayupo. Lakini Yezebeli anafanya hivyo. Oh, kumbe alipoingia kupitia Ahabu na mke wake Yezebeli, unajua alichokifanya? Ndio jina limetokea hapo. Alikwenda kumuua Naboth. Naboth akafa. Kwanza akadhulumiwa shamba moja, nimekwambia ndivyo anavyofanya Yezebeli. Mbili, akadhulumiwa haki ya kuishi, akauliwa. Naboth alikufa kwa sababu yule mwanamke mwenye jina la Yezebeli, ilikuweko roho inayofanya hayo, ndipo ilipopata title. Kwa kimsingi hii roho ilitenda kazi bila jina mpaka lilipokuja kupatikana kwa huyu mwanamke aliyeitwa Yezebeli. Ndiye anayeitambulisha hii roho na inaitwa roho ya Yezebeli kwa sababu ilimuingia Yezebeli. Unanielewa? Kwa hiyo kimsingi huko nyuma ilikuwa inafanya kazi bila jina, ila kupitia huyu mwanamke aliyetoka kwenye familia ya Ethbaal. Ukimfuatilia huyu mwanamke alitoka kwenye familia ya miungu, na unamwona Ahabu alikwenda kujenga madhabahu. Kwa hiyo ukimuona mfalme anajenga madhabahu, rais anajenga madhabahu kinyume na Mungu anayeaminiwa kwenye taifa lake, oh, ujue kwamba ni Yezebeli ndiye anapoingia. Akiingia lazima alete uharibifu. Kanisa haliwezi kuwa salama. Hapo ndipo utaona watu wanauana kwa sababu ya vyeo, wanalogana kwa sababu ya vyeo. Oh, na kila huduma ya kweli inapigwa vita usiku na mchana. Watu wanaiendea huduma ya uongo, watu wanawaendea manabii wa uongo, watu wanatafuta majibu ya haraka, kwa sababu Yezebeli ndiye kanuni yake. Yezebeli ana kanuni ya kuwapa watu majibu ya haraka, na ndio maana alipokuwa amesononeka Ahabu, Yezebeli alimwambia unasononeka nini? Nitakupa shamba la Naboth. Kwa hiyo ukiona watu wanatafuta mafanikio ya haraka, ujue ni kwa sababu ya mamlaka na utawala wa nguvu ya pepo huyu anaitwa Yezebeli. Ishinde roho ya Yezebeli, umuone Mungu. Taifa lazima liishinde, liangushe madhabahu ya Yezebeli ili liweze kufanikiwa. Kwa hiyo mambo mengine yanayoendelea kwenye taifa yanaweza yakaonekana ni ya kawaida, lakini yanaanzia rohoni. Oh, ndio anakuja mwilini. Ubarikiwe.